Ebana, moja ya mchezaji ambaye mashabiki wengi wa klabu ya Simba wanamuhitaji leo, kesho na kesho kutwa ni Elie Mpanzu kutoka pale katika klabu ya AS Vita, kiasi kwamba hata katika posti mbalimbali za Tajiri Mo, huyu ni mwekezaji wa klabu ya Simba, watu wana komenti Mpanzu kama ambavyo unatazama hapo. Huyu mwingine kasema kuwa bosi tuletee Mpanzu, mwingine kasema kuwa tuletee Mpanzu, hatuna deni kwako bosi, mwingine anasema Mpanzu, mwingine anasema Mpanzu tu bosi tufunge kazi, mwingine anasema tena Mpanzu tajiri, kwa maana wanamuhitaji sana Elie Mpanzu. Ni moja ya mchezaji bora sana na mashabiki wengi wa klabu ya Simba. Kila posti ambayo ataiposti Mo, basi watasema kuwa wanamuhitaji Mpanzu. Ikumbukwe tu kwamba hapo awali niliripoti kuhusiana na Mpanzu kujiunga na klabu ya Simba na nikasema ya kwamba Mpanzu alikuwa na dili kwenda nchini Ubelgiji lakini limegonga besela, hivyo ikabidi tu atulie. Na Mpanzu anaitaka sana Simba kwa sababu ndoto yake ni kucheza katika klabu ya Simba, kucheza katika ligi kuu nchini Tanzania NBC Premier League. Na kama ambavyo unafahamu ya kuwa Mpanzu ni mchezaji versatile, anaweza kucheza winga zote mbili, lakini pia anaweza kucheza namba 10. Idadi ya mabao ambayo amepachika Mpanzu ni mengi kweli kweli, mabao 13 na assist 12, mchango wa mabao 25 katika msimu mmoja ligi kuu pale nchini Kongo. Ikumbukwe tu kwamba ligi ya pale nchini Kongo haitofautiani sana na ligi kutoka nchini Tanzania. Na ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba Simba anaweza akamsajili Mpanzu, kwa maana ripoti zinasema kuwa wamempa mkataba wa miaka 3, na mara baada ya dili la Ujerumani kugonga mwamba, Mpanzu atatimukia Simba. Pengine surprise ikawa siku ya Simba Day kuwa ndio mchezaji wao mpya.